Mtume akiwa amekufa salawatu rabbi wa salamu alayhi, baada mamate, kadhalik baada mamate salawatu rabbi wa salamu alayhi, as-sahaba al-kiram yale yote ambayo wameyafanya yanarudi pale pale kama tulivyotaja mwanzo, ya kwamba yale waliofanya sahaba al-kiram imma yanarudi katika asl shar'i au yanarudi katika ufahamu wa sahaba juu ya asli ambayo iko katika sheria kulingana na vile wao walivyofahamu ile asli. Kwa hivyo ema kuna hadithi ambayo inawaambia sahaba wafanye hivyo walivyofanya, au kuna asli ambayo imefanana na yale ambayo sahaba wameyafanya, au inarudi katika kaida za kisheria zinazojulikana, mathalan qaida ya muraat almasalih, qaida ya dar'u almafasid, qaida ya maqasid sharia wa ghairi dhalik. Haya yote sahaba waliyajua. Kwa hivyo haisihi wala haiwi sawa ya Muislamu kusema ati baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wasalam sahaba walizua. Na maneno haya Waislamu leo, baadhi ya Waislamu, baadhi ya watu wanayasema, mpaka wakafika hadi ya kusema baina ya kufa Mtume alayhi salatu wasalam na kuzikwa sahaba walizua, walifanya bid'a kadhaa, kama ni 5, 10, 8 au kadhaa, kama wanavyotaja baadhi ya watu zile idadi ya bid'a walizofanya sahaba. Wa hadha kalam la yasih, hadha kalam fi ghayati adh-dha'f, fi ghayati al-wahn, la yastaqim. Limadha la yastaqim? Li'annahu la yattafiq ma'a usul shar'iyya. Ukirudi katika usul shar'iyya utaona kwamba hivi hivi tulivyobainisha as-sahaba al-kiram yote walioyafanya ikhwan, imma annaha ta'ud ila usul shar'iyya, wamesimama katika adilla nusus shar'iyya wadhiha, au wamesimama katika qawaid shar'iyya fi al-masalih wal masalih wal maqasid. Mithal katika baadhi ya haya ambayo baadhi الناس walisema baada ya baina ya kufa Mtume alayhi salatu wasalam na kuzikwa kwake sahaba walifanya bid'a. Bid'a hizo zipi? Wakasema bid'a ya kwanza, sahaba walisema au hawakujua Mtume alayhi salatu wasalam azikwe wapi, kwa hivyo wakamzika pahala ambapo sipo. Vipi pahala ambapo siko? Kwa sababu mtu akifa kawaida huzikwa kaburini. Kwa hivyo kule Mtume alayhi salatu wasalam au kule sahaba kumzika Mtume alayhi salatu wasalam pahala ambapo sipo makaburini, wakasema hii ni bid'a min sahaba alkiram. Yuqbal hadha alkalam? Aljawab la yuqbal hadha alkalam. Tena kuongezea, wakiakaja madai na yakasimama madai, da'wa la mustanada laha, da'wa la dalila alaiha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma qala, Mtume hakusema mimi nikifa fanyeni hivi na hivi na hivi munizike pale fulani. Tunarudi pale pale katika kile kisa cha nani? Imam Az-Zuhri. Mushkil هذه تكون مشكله كارثه هذه. لماذا؟ لانه جاء في مصنف ابن ابي شيبه من حديث ابي بكر الصديق رضي الله عنه. انا سيما ابو بكر الصديق رضي الله عنه، لفظي يا ابن ابي شيبه، مصنف ابن ابي شيبه، أنا سيما kwa lafzi hii ya musannaf ibn abi Shayba, sikizeni kwa makini. Anasema Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume alayhi salatu wasalam akinena akisema, inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume alayhi salatu wasalam anasemaje au ametoa hukumu gani? La yuhawwal an makani, anapokufa haondolewi pale alipokufa, yudfan haythu mat, anazikwa pale pale alipokufa. Haya maneno ya Abu Bakar as-Siddiq katika lafzi ya nani? Lafzi ya Musannaf Ibn Abi Shayba. Pamoja na kwamba lafzi hii au hadithi hii imekuja katika Sunan at-Tirmidhi wa ghairu, lakini lafzi ya Ibn Abi Shayba ndiyo inayoeleza wazi kabisa alikusudia nini Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na kwamba maneno haya aliyabainisha mwenyewe salawatu rabbi wa salamu alayhi, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alisema anapokufa asiondolewe pale alipofariki, haondolewi, anazikwa pale pale alipokufa. Na ndipo alipotamka maneno haya Abu Bakar as-Siddiq, alipotamka maneno haya, madha faala sahaba?
Inasema hadithi inasema fanahau firasha. Sahaba pale pale waliposikia maneno haya, Abu Bakar amesema sami'tu, nimemsikia mtume mwenyewe akisema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam akifa haondolewi, la yuhawwal, haondolewi pale alipokufa. Fanahau firasha, wakajongeza wakasongeza matandiko lake, nyinyi mnasema kitanda chake, wakakisongeza. Walipokisongeza kitanda chake, fahafaru mawdhi'a firashi, wakachimba kaburi pale pale kilipokuwa tandiko lake chini pale wakachimba. Baada ya kusikia hadithi ya nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Bid'a ya sahaba iko wapi? Haya, qalu min al-bid'a kadhalik, na ziko nyingi, dhakaru dhalik katika yale walioyanena ya ikhwan, pamoja na kwamba kuna jawabu ya jumla ya maneno haya yote ambayo wameyataja. Qalu kadhalik min al-bid'a anna sahaba radhiallahu anhum, eti hawakumsalia mtume alayhi salatu wasalam kama anavyosaliwa maiti, wakaamua kumsalia moja moja. Hadhi bid'a min sahaba, hii ni bid'a sahaba walifanya baada al-mamat. Ma adraka annaha bid'a, dalili gani na kwa mujibu wa maneno gani ukasema kwamba haya maneno ni bid'a? Na ndio maana tukasema maneno haya ni hatari ikhwan. Maneno haya ni maneno ya hatari mazito, yanaandikwa na al-kataba kiraman katibin, wanaandika. Na Allah subhanahu wa ta'ala madha qala? Satuktabu shahadatuhum baadaye wayusalun, na wataulizwa yawm al-qiyama an kull ma nataqu bih wa kull ma ramau bihi as-sahaba al-kiram. Yale yote wale wabandika nao masahaba watukufu watakwenda kuulizwa nayo. Kule sahaba kumsalia mtume alayhi salatu wasalam furada moja moja ilikuwaje? Haya maneno si kwamba ati wanazuoni hawakuyazingatia wala hakuyajua, waliyajua. Jawabu yake wanazuoni kitambo washayataja maneno haya katika vitabu vyao vya kisheria. Al-Imam Suhaili katika kitabu chake Ar-Rawd al-Anif, Ar-Rawd al-Anif, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema salatu an-nasi furada, kule kumsalia mtume alayhi salatu wasalam furada mmoja mmoja, min khususiyati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Haya ni katika yale mambo ambayo yalikuwa ni makhsus ya mtume alayhi salatu wasalam. Sikiza maneno yanayofuata. Hili ni jambo la kwanza analithibitisha Imam Suhaili. Mbele yake Imam Suhaili anatupa maneno mazito. Anasema wala yumkin an yaf'alu dhalik, wala haiwezekani wala haimkini kwa sahaba kwamba wamefanya jambo hilo illa bitawqif, isipokuwa wamefanya hayo kwa tawqif. Ma maana tawqif? Dalil. Mna dalili ambayo wamesimama nayo sahaba alkiram, iwe sisi tunajua ile dalili au hatujui, lakini sahaba alkiram ma fa'alu dhalika illa bitawqif. Al-Imam Suhaili anasema maneno haya sahaba alkiram walisimama nayo kwa tawqif ya kwamba mtume alayhi salatu wasalam nusalli alayhi furada moja moja. Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake mashuhuri kinajulikana Al-Umm, juzuu ya kwanza kurasa 134, madha qal? Anasema wa inma salla an-nasu alayhi furada, watu walimsalia mtume alayhi salatu wasalam furada mmoja mmoja, walam ya ummuhum ahad, hakuwa mtu yoyote ambaye ni imam. Sala ya janaza ya mtume alayhi salatu wasalam ya ikhwan, hakukuwa na imam. Tuelewana hapo vizuri eh? Hakukuwa na imam. Sasa maneno haya yalikuwa na hikma, yalikuwa na sababu au hayana sababu? Sahaba waliyafanya haya kwa dalil kupitia kwa misingi na mustanadat au la? Kulikuwa na mustanadat. Na mustanadat al-Imam Shafi'i ametaja, Imam Suhaili amebainisha kwamba waliyafanya hayo bitawqif. Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wa inma fa'alu dhalika, waliyafanya hayo masahaba li'idhami amri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya utukufu wa amri ya mtume alayhi salatu wasallam. Mtume ni sawa sawa na mmoja wetu katika sisi? La, amri yake na shani yake si sawa na mmoja wetu katika sisi, hayyan kana au baada mamate. Na ndio maana haikuwa sawa kwa sahaba kwamba wao ati ya ummuhum ahad fi hadha al-amr, Na isitoshe hapo al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi fil umm akataja sababu nyingine ya pili, akasema wali tanafusihim, na kwa sababu ya kule kwamba sahaba walikuwa na tanafus, yani kushindana ya kwamba nani ambaye atakayetangulia kumsalia mtume alayhi salatu wasalam. Tanafus, nani atamsalia? Maana hii ni fadhila kubwa kabisa fi hayati kulli sahabi. Idha man yataqaddam? Man yataqaddam? Abu Bakr as-Siddiq wala Umar wala Uthman wala Ali wala man yataqaddam lisalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam? Sasa hii tanafus ndio ikawapelekea asahaba kiram wakamua kullun yusalli liwahdihi, kila mmoja wakamsalia furada, ikawa wanaingia jamaat fi hujrati nabii sallallahu alayhi wasallam, wakaanza kumsalia. Kwa hivyo kwa mukhtasari kabisa ikhwan, haya yote ambayo sahaba waliyataja, ambayo baadhi ya watu waliona kwamba ni bid'a, waliona kwamba ni uzushi, usawa ulioko hapa ikhwan ni kwamba qaida ilmia iliyoko hapa ni kwamba yote haya ni khususiyat an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni khususiyat. Ukisoma hadith ya baada ya kufa mtume alayhi salatu wasalam, kuoshwa kwake, kukafiniwa kwake, mpaka kwenda kuzikwa kwake, yote ni mambo ya ajabu ambayo hayakuwa ya kawaida. Mpaka wale waoshaji waliomosha mtume alayhi salatu wasalam walisema hatukuona yale mambo ambayo kawaida yanaonekana kwa maiti. Bimaana annahum abadan ma ra'aw awrata an-nabii sallallahu alayhi wasallam abadan. Allah subhanahu wa ta'ala kamhifadhi salawatu rabbi wa salamu alayhi, mpaka kuosha kwake ikawa ni mambo ya ajabu. Hadi ايش khususiyat ar-rasul alayhi salatu wasalam fi ghaslihi, fi kafnihi, fi mamati, fi dafnihi ila ghairi dhalika salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo yote haya inarudi katika khususiyat. Alima dhalika man alima wa jahila dhalika man jahil. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum ila at-tariq al-mustaqim wa ila sawab, wa as'aluhu subhanahu an yulhimana ar-rushd wa an yarzuqana al-ikhlasa fi al-qawli wal-amal, innahu sami'u ad-du'a, wa an yaghfira li jami'i mawta al-muslimin. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه والسلام.